I remember kuna kipindi fulani kwenye mkoa wetu Mbeya, walikuwa watu wanaua sana watu kwa kupiga nondo, na watu walioanza huo mchezo walikuwa ni watu ambao wanauza mabucha. Nakumbuka mwaka ule baba yangu na mama yangu walikuwa wanafanya biashara almost kwa mwaka 2008, walikuwa wanafanya pia biashara, wametoka kwenye kazi zao, pia walikuwa na mabucha na wao, na walikuwa wanauza maduka. So wametoka kwenye biashara zao na nini, wakati nakaribia nyumbani wakavamiwa na watu, wakawapiga wote, wakampiga mama, wakapiga baba, wote kwa mapanga na kwa nondo, wakapata majeraha. Baba alizimia, mama alichanganyikiwa kwa muda. Listen to me. Hawa watu walikuwa wanatafuta damu. Ulikuwa ukipiga na ile nondo, unaichukua ile nondo, unaenda unaiweka kwenye bucha yako au kwenye duka lako ambalo unauzia nyama, then wateja wanakuja, wanakuja, wanakuja. So kulikuwa na series za mauaji kwa sababu ya imani hizo ambazo zilijitokeza. Walikuwa wana engage ushirikina, walikuwa wanashiriki baraka za mashetani. Na kushiriki baraka za mashetani lazima kuwe na damu imwagike, lazima kuwe na damu iliyomwagika. Kazi ya ile damu iliyomwagika ni kukuunganisha na ile madhabahu. Umeelewa ninachoongea? So unaweza ukakuta huko wanakuambia tu, wewe njoo tu unachinja tu wala hakuna madhara. Ni mwanzo wa agano. Kazi ya damu ni kukupa agano. Na ukishaingia kwenye agano hauanzi kwenda unavyotaka. Unaanza kwenda kama mkataba unavyotaka, kama agano linavyotaka. Yesu alipokuja, alikuja hapa, alikuja na agano. Na maandiko yanasema hili ni agano jipya. Sio agano la mbuzi, sio agano la wanyama, sio agano la sungura, sio agano la paka, sio agano la wanyama. I just mention all kind of animals. Sio agano la watu, la damu za watu. Ni agano ambalo linatengenezwa na damu ya Yesu, damu yake. So the blood of Jesus ina initiate a covenant. So there is a new covenant here that begin because of the blood of Jesus. There is a covenant here ambayo hii covenant ni ya utajiri, lakini utajiri katika nuru. Na huu utajiri katika nuru ni kwa kuengage blood of Jesus. You eat and you drink the blood of Jesus. Mtu ambaye unasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni tofauti na yule anayekunywa anachukua, au wewe umeweka kwenye mama unasema nakunywa damu ya Yesu, nakunywa damu ya Yesu. Chukua kikombe, chukua mkate, kula, kunywa. Nisikilize, kwa nini unatakiwa kufanya hivyo? Kwa sababu unaingiza uhai ndani yako, uhai wa kitu unachotaka. Unajipatanisha. There is a covenant that you are making once you are doing it. Umeelewa ninachoongea? Na kila unapofanya hivyo, you empower yourself. Hii ndio siri iliyopo. You empower yourself. Ghafla kuna uwezesho wa kiungu unaanza kutokea ndani yako. Kuna vitu ulikuwa huwezi kufanya because of that blood, that capacity inaanza kuzaliwa ndani yako. Ule uwezo unaanza kuzaliwa ndani yako. Damu ya Yesu ina nguvu dhidi ya dhambi, ina nguvu dhidi ya uharibifu. Ghafla uwezo unazaliwa ndani yako wa kushinda hiyo dhambi. Why? Because of the blood. Because of what? Because of the blood. Blood of Jesus empowers you to overcome, to win in business arena, to overcome, to win in every arena, in ministry, in business, in families, in everything. Damu ya Yesu inakuempower. Let me show you something here. Nikuoneshe kitu. Mako radakatamae. Tunashirikiana meza ya Bwana leo katika jina la Yesu. Mahali popote pale ulipo unapotufuatilia, chukua juice yako au mkate wako, weka hapo pembeni. Then just a piece of bread, just small piece. Oh, unaweza ukachukua biskuti. Biskuti ndogo tu, ndogo kabisa. Kuna watu mpo kwenye fasting, usiende kuchukua mkate buffalo. Usichukue buffalo la mkate. Chukua biskuti ndogo kabisa, iweke pale. Chukua juice kidogo, just small amount, small amount. Kama vile unaweza ukaambiwa milimita 30. Ehe, chukua hiyo, weka pale. Alafu shiriki, ndio utashiriki meza ya Bwana hapa baadaye kidogo. Let me show you something in the Bible. Alafu tumalizane na ile andiko.
Alafu tutashiriki meza ya Bwana. Angalia Wafalme wa Pili 3:26. Wafalme wa Pili 3:26 mpaka 27. Oh, maraba ushkadesi. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani. Now hapa tunaona kulikuwa na vita. Vita inaendelea. Ding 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 ding. Na hii vita ni kati ya Moabu na Waisraeli. Habari mbaya ikafika kwa mfalme kwamba vita ameshindwa. Maandiko yanasema alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Vita ilikuwa ni kali na uwezo walionao ulikuwa mdogo. Unaona hapa uwezo ulikuwa nini? Pamoja na kwamba alichukua watu ambao ni mahiri kwenye panga kupambana, kama vile ambavyo umechukua umeangalia eneo zuri la kufanyia biashara, alafu biashara iendi kwenye hilo eneo zuri, maana yake umechukua finest sword. Ni kama vile ambavyo umechagua dada mrembo ili ndoa iende, na unagundua pamoja na kwamba nimeoa dada mrembo, ndoa haiendi. Pamoja na kwamba umeingia kwenye ofisi kubwa, lakini mambo yako ya maisha hayaendi. Ni kweli umeingia kwenye hiyo ofisi, lakini ndo umeanza kulewa, umeanza kamari, umeanza mahusiano na watu wasioeleweka. There is something that is going on in your life ambacho ni very strange. Ni kama huyu mfalme alipoona anapambana vita and no victory, angalia alichokifanya, kwa sababu maandiko yanasema walikuwa wanatafuta hata kupenya lakini hawakuweza. Angalia mstari wa 27. Mstari wa 27 unatisha. Maandiko yanasema ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza. Akamtwaa mwanawe wa kwanza, maanake prince of the kingdom. Akamchukua mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Hey. Maana yake nini? Alichinja mtoto wake alafu akamweka kwenye ukuta, mahali ambapo hakuna hawezi akapenya, akaweka hapo. Hey, hey. Hey, hatari, sema hatari. Yeye ambaye angetawala mahali pake akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Angalia, kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Jamaa wanaenda kupambana vita. Huyu mfalme amepambana siri zote, ameona ameshindwa. Vita hii amejaribu kuchukua wanajeshi wa mahiri, ameshindwa. Jibu la mwisho ilikuwa ni damu imwagike. Na akachagua damu ya nani inaenda kumwagika. Akasema damu ya mtoto wangu wa kwanza ambaye angetawala kwenye kiti changu. Maana yake alichagua the best sacrifice. Alichagua kafara bora kuliko, kwa sababu angeweza kuchagua watu wake tu. Sasa hebu niletee wale fulani, niletee fulani, niletee fulani. Akasema nachukua damu ya mtoto wangu mwenyewe. Huyu mzee pamoja na yote alikuwa ni katili. Alikuwa ni katili, au sifikiri poa. Kachukua damu, kachukua mtoto wake, kachinja, alafu kateketeza. Tena hakuteketezea chini, aliweka juu ya ukuta. Let people see, let people know that nimetoa sacrifice. Let them know that I've offered a sacrifice. So wakati ametoa ile damu, at this time hawa watu hawapambani tena vita ya kawaida, wameingia vita ya kiroho. Hawa wana wa Israeli hawaelewi kwa nini wanaogopa, wameanza kuogopa. Hawaelewi nini wanakimbia, wanaanza kukimbia. Maandiko yanasema walitrot, walikimbia. Si jamaa wanapiga wanakung'uta kabisa. Inakuwaje sasa leo wameshindwa? Unaenda kwenye ile ile biashara, kwa nini leo unashindwa? Reketaya. Leo unashiriki meza ya Bwana, ile biashara uliyokuwa unashindwa kuanzia leo utaweza. Nasema ile ndoa iliyokuwa inaonekana inaenda kukushinda, from today unaenda kuishinda. Unaenda kuwa bora kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Nasema ile huduma iliyokuwa inaonekana inaenda kufa, from today inaenda kupokea uhai. Maandiko nasema hawa jamaa Every time walikuwa na retreat, every time walikuwa na retreat, wakatoa damu. Damu ya nani? Ya mtoto. Maana yake damu ikaanza kuongea. Damu ikaanza kuongea. Vita ishindwe. Lazima tushinde vita. Lazima tushinde vita. Lazima tushinde vita. Kama walikuwa na panga 700, panga zilikuwa zinaonekana kama ziko mara 10. Watu hawaelewi. Panga zinafanya fanya hivi. Sasa, mbona kama wale jeshi limeongezeka? Limeongezeka. They don't know. Lakini kulikuwa na spiritual act imefanyika. Mfalme alisema no, this battle siwezi kushinda hivi hivi. Lazima nitoe damu. Kwa sababu kama tukiendelea hivi maana yake mimi nimeshindwa. So the king decided, akasema ndatoa damu. Kwa sababu gani anatoa damu? Anatoa damu kwa sababu damu ina uwezo wa kuongea. Damu ina uwezo wa kuongea. Damu ilikuwa na uwezo. Na remember, alitoa mtoto, ni damu ya mtu. Damu ya mtu. Kuna wengine walikuwa wanatoa damu za wanyama. Kuna wakati Israeli wanaenda kupigana na Wafilisti, Samuel akaja ili atoe sadaka kwa ajili ya vita. Atoe sadaka kwa ajili ya vita. Ili damu imwagike ili waende kupigana vita na washinde vita. Kwa hiyo wana engage blood kwenye battle. Damu ilipaswa imwagike physically. Blood ilitakiwa imwagike physically. Angalia hapa, anakuja mfalme anasema hii vita ninashindwa. Anachukua damu ya mtoto wake. Alafu maandiko yanasema akuweka chini. Maana yake aliinua juu. Maana yake alisema nashinda. Aliweka, maandiko yanasema aliweka juu ya ukuta. Juu ya ukuta. Maana yake I declare victory. Maana yake kuna manipulations alikuwa anazifanya in the atmosphere. So hawa watu wanakuja wanapigana na mzimu. Hawapigani tena na mfalme. Wanapigana na mzimu. Wanapigana na damu, kwa sababu kwenye damu ndiko kwenye uhai. Kama hapa tumeweka uhai, nimeweka uhai wa mtoto wangu, uhai wa taifa langu utakuwa preserved. Kama leo kuna damu ya Yesu, familia zetu zitakuwa preserved. Biashara zetu zitakuwa preserved. Ndoa zetu zitakuwa preserved. Tunapokunywa damu ya Yesu, tunakula mkate, maisha yetu yanakuwa. Amen. Listen to me. Unaingia kwenye biashara, biashara kuna ushindi. Hey. Why? Nimebeba ushindi, nimeinua juu. Nimekula, nimekunywa. Devil, you cannot touch me. I'm full of blood of Jesus. Nimekunywa damu ya Yesu. Damu ya nani? Damu ya nani? Damu ya Yesu. Everywhere you apply the blood of Jesus, blood of Jesus has got capacity to speak better thing. Damu ya Yesu inaongea mema kuliko. Watu wengi wanadharau meza ya Bwana, lakini nataka nikufundishe kitu kimoja. Damu ya Yesu kazi yake ni kuongea, kazi yake ni kuzungumza. Maandiko yanasema damu ya Yesu inapatanisha, inakupatanisha wewe kwenye ndoa yako, inakupatanisha wewe kwenye biashara yako. So unapochukua meza ya Bwana, you can speak. Hii damu ya Yesu inipatanishe mimi na mume wangu. Damu ya Yesu hii inipatanishe mimi na biashara yangu. Damu ya Yesu mimi hii inipatanishe mimi na huduma yangu. Nataka huduma yangu ing'ae. Wakati wao wanatumia damu za mbuzi, damu za wanyama na damu za watu, wewe tumia damu ya Yesu. Na usiseme damu ya Yesu ikanitangaze. Chukua kikombe, chukua na mkate. Shiriki meza ya Bwana. Sema ninakunywa damu ya Yesu, ninakula mkate huu. Na nikwambie ukweli, acha yale mambo ya kidini ya kusema lazima kuwe na padri, lazima kuwe na mchungaji, lazima kuwe na nani. Shiriki wewe mwenyewe, kwa sababu unajua hili jambo ni la kiroho. Na haya mambo tumeyafanya kidini na ndio maana hayatupi matokeo. Lakini tungeyafanya kiroho kwa mahusiano yetu sisi na Mungu, wewe na Mungu, ukiwa chumbani wewe na Mungu, kwenye biashara yako wewe na Mungu, kwenye huduma yako wewe na Mungu. Ile tunapokuja kushirikiana wote kanisani ni ushirika wa kanisa. Ila ukiwa peke yako unashiriki wewe kwa ajili ya biashara yako, unashiriki wewe kwa ajili ya ndoa yako, unashiriki wewe pamoja na watoto wako, unashiriki wewe pamoja na jamaa zako. Unasema hii damu ya Yesu iitunze familia yangu. Damu ya Yesu, tunaposhirikiana hii meza ya Bwana tutakuwa na upatanisho. Hapa hakuna mtu atakayegombana na mwenzie. Hii familia itashikamana. Kuna familia zinagombana kila siku. Kumbe kuna mtu alimwaga damu, na alipomwaga damu alisema hii familia kila siku igombane. Then lazima kuje damu ambayo ina uwezo wa kunena mema kuliko damu ile iliyomwagika. Na damu pekee inayoweza kunena mema ni damu ya Yesu. Kuna watu ambao mna maagano ambayo hamjui alifanya babu yako, alifanya kaka yako, alifanya ndugu zako.
Kuna watu mmeingizwa maagano na kaka zenu pasipo kujua. Blaza tu ameenda huko na mambo yake ya kishirikina, kafanya ushirikina wake, kawatamka na nyie. Then na nyie ni part ya washirikina. Hata kama mjui mnashiriki kinamna gani, ila ni washirikina. Then unatakiwa usimame useme lile agano, kama kaka amenena, baba amenena, mjomba alinena, nani alinena, ilo agano linavunjika. Kuna watu mna agano la magonjwa, kansa, magonjwa ya kuvimba miguu, magonjwa sijui yasiyoeleweka. Then unaposhiriki meza ya Bwana, ile damu ya Yesu, maandiko yanasema kwenye damu ndiko kwenye uhai. Unaposhiriki damu ya Yesu, ile damu ya Yesu inaenda kuitakasa damu yako. Kuna watu wana allergy, anasema mimi nikila tu nyama yani ya kitimoto napata upele mwili mzima. Hey, chukua damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, allergies zote zinayeyuka. Kuna mtu mwingine hajielewi, uso wake kila siku ni kama anakataliwa. Yaani akitokea, pamoja na kwamba anaimba vizuri, pamoja na kwamba anaonekana anatoa sana, pamoja na kwamba anaonekana ni mzuri sana wa uso kwa mume wake, lakini kila wakati mume wake anamwona kama kitakataka. Watu anaimba anaimba, hey, na naye huyu sura yake mbaya yenyewe, lakini anajidai mzuri. Ila ukweli ni kwamba wewe ni mzuri, lakini watu wanasema anajidai. Kwani anajidai kweli? Chukua damu ya Yesu. Haramando skebaradai. Damu na mwili wa Yesu. Ndakuwa na damu ya Yesu, ndakuwa na mwili wa Yesu. Paza haleluya. Paza haleluya. Maisha yako yanakuwa as the way you speak on that altar. Yanakuwa kama vile ulivyotamka kwenye madhabahu. Umekaa peke yako, unashiriki ile meza. Kwa sababu kuna machungu mchungaji wako hayajui. Kuna adhabu mchungaji wako unazozipitia za ndoa hazijui. Sometimes unaona aibu hata kumwambia mchungaji wako. Lakini ukikaa peke yako, umeengage damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaenda kusolve hayo mambo, inaenda kutatua hayo mambo. Kuna mambo mengine ni aibu hata kuyazungumza. You engage the blood of Jesus. Damu ya Yesu inaweza kafuta aibu zako, inaweza kafuta machozi yako. And today the blood of Jesus will speak better things on your behalf. Damu ya Yesu itanena mema kwenye maisha yako, itanena mema kwenye biashara yako, itanena mema kwenye ndoa yako, itanena mema kwenye huduma yako, itanena mema kwenye familia yako. Mahali palipokuwa na mavurugu na magombano, nasema damu ya Yesu itanena mema kuanzia leo. Upatanisho, damu ya Yesu itazungumza upatanisho. Nasema damu ya Yesu itazungumza upatanisho. Ndoa ambazo zilikuwa zinavunjika, from today damu ya Yesu itaanza kuzungumza upatanisho. Nasema kama ulikuwa unalima, ardhi ilikuwa inakukataa, damu ya Yesu italeta upatanisho wa wewe na hiyo ardhi katika jina la Yesu. Unaposhiriki meza ya Bwana, hiyo damu itakupatanisha wewe na mazao yako shambani. Mazao yako yatasikia sauti yako, yataelewa namna gani yanatakiwa yazae na yaongezeke. Nasema hivi, damu ya Yesu itaenda kwenye biashara yako, itakupatanisha wewe na biashara yako. Nasema biashara yako itastawi na kuongezeka kwa sababu utakuwa umepatanishwa na damu ya Yesu. Nasema unapatanishwa na damu ya Yesu, unapatanishwa na damu ya Yesu, unapatanishwa na damu ya Yesu. Unaingia kwenye ofisi, kwenye hiyo ofisi wanakukubali. Why? Kwa sababu kuna damu ya Yesu. Hatutashiriki meza ya Bwana na meza za mashetani. Hatutaenda kwenye wale wanaotoa kafara za mbuzi na kafara za wanyama. Anasema okay, chukua kafara za wanyama, lazima uchinje, tuwe na imani ya Ibrahim. Come on, that is not the faith of our father Ibrahim. Faith ya Ibrahim ilikuwa ni hii. Ibrahim mwenyewe alitamani kumuona Yesu, alitamani kuiona damu ya Yesu. Na Ibrahim huyo huyo ambaye unamsema ni baba alitamani na Yesu, maandiko yanasema wazi, Yesu alikuwako hata kabla ya Ibrahim. Kwa hiyo we have the better sacrifice. Tuna damu iliyo bora kuliko ile ya wanyama, kuliko ile ya mbuzi, kuliko ile ya ng'ombe, kuliko damu ya watu. Kuna watu wanachinja watu ili wapate utajiri. Now listen to me, engage the blood of Jesus in your business. Tumia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Unaposhiriki meza ya Bwana, unajitamkia, unasema ninaposhiriki meza ya Bwana, najipatanisha mimi na biashara yangu, najipatanisha mimi na wateja wangu, najipatanisha mimi na hili eneo. Hili eneo mimi nikawe ni mtu ninayeuza kuliko wote. Ninapatana na atmosphere ya eneo hili. Jipatanishe. Maandiko yanasema kazi ya damu ni kupatanisha. Na hiyo damu inakupatanisha wewe na kazi yako, wewe na ofisi yako. Katika hiyo ofisi ninapatana na hichi kiti. Kuna watu kila kitu unakalia ndani ya mwezi mmoja umefukuzwa kazi. Unakalia ndani ya mwezi mmoja wanakuhamisha, wanakutoa cheo, wanakushusha cheo. Ukiingia kwenye ofisi, jipatanishe wewe na hicho kiti. Unasema hivi, nashiriki meza ya Bwana. Ninaposhiriki meza ya Bwana nakunywa damu, Nakula na mwili wa Kristo, ninajipatanisha na hiki kiti, kwa sababu kazi ya damu ya Yesu ni kupatanisha. Watu hawaelewi tu, sio kutupatanisha. Kama damu inaweza kutupatanisha tu sisi na Mungu, je, kwa sisi na watu itakuwaje? Itakuwa zaidi. Sisi na hiyo biashara itakuwaje? Itakuwa zaidi. Wewe na hiyo biashara itakuwaje? Itakuwa zaidi. Wewe na hiyo ndoa itakuwaje? Itakuwa zaidi. Kama damu ya Yesu inaweza ikatupatanisha na Mungu wa milele, Mungu asiyeonekana, Mungu wa mbingu na nchi, je, hao watu wanaoonekana? Leo tunapatana na watu ambao wanatakiwa wayapeleke maisha yetu mbele. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tunajipatanisha sisi na nafsi zao, tunajipatanisha sisi na dhamiri zao, tunajipatanisha sisi na mawazo yao, tunakuwa kwenye fikra zao. Kuna watu wataanza kukufikiria kukupa mtaji. Kuna watu wataanza kufikiria kwamba tunamhitaji dada fulani kwenye huduma fulani, tunamhitaji kaka fulani kwenye ofisi fulani, tunakuhitaji mtu fulani kwenye cheo fulani. From today, the blood of Jesus will speak better thing concerning your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Damu ya Yesu inakupatanisha. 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 Inakupatanisha wewe na kesho yako. You need to be connected with your destiny. Haya gaboradiske mantelevradias. Shiriki meza ya Bwana. Unaposhiriki meza ya Bwana unaweza ukajipatanisha na kesho yako, kwa sababu damu ya Yesu ina uwezo wa kukupatanisha wewe na kesho yako. Usiseme ninapatana na kesho yangu kwa damu ya Yesu. Chukua kikombe, chukua mkate, kula, kunywa. Usianze kufanya mambo nadharia. Chukua damu ya Yesu, meza ya Bwana. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, unashiriki kwenye kesho yako, unajiconnect na kesho yako. Ninajiunganisha na kesho yangu yenye utukufu. Kila aibu haitakuwa fungu langu, kila failure haitakuwa fungu langu, kila maanguko hayatakuwa fungu langu. Remasco brahade shakadare masco bredias. You prophesy over your tomorrow and what you want to see. Unataka kuona nini mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano? Prophesy and seal it with the blood. Hallelujah. Marekosh kabradias. Kwenye siku zinazokwenda tutakuwa tunaangalia namna gani tunaweza tukatia muhuri mambo kwa damu. Tutaangalia hii wiki, nitakufundisha na nimekwambia kila siku tutashiriki meza ya Bwana. Kila siku, yani leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ya Jumapili tutaengage meza ya Bwana. Kwa nini tutakuwa tuna engage meza ya Bwana? Kwa sababu kuna kitu ambacho nataka tukishiriki hapa. Kuna kitu kipo kwenye meza ya Bwana. Hatuwezi tukashirikiana na vitu vya meza ya mashetani. Kwa hiyo tunatakiwa kushiriki kwenye meza ya Bwana. Sasa kwenye hizi siku 7 tutakuwa tunakula vitu kwenye meza ya Bwana. Tunakula utajiri wetu kwenye meza ya Bwana. Tunakaa na ndoa zetu vizuri kupitia meza ya Bwana. Tunaenda kwenye biashara, kwenye viwango kupitia meza ya Bwana. So nitakuwa nazifunua siri mbalimbali ambazo zimefichwa kwenye meza ya Bwana na damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Then you'll be able to see some things. Kuna watu ambao kuna vitu mnatakiwa kuvipata mwezi ujao au mwishoni mwa mwezi huu. Usipoelewa siri ya kujipatanisha na wewe na hivyo vitu kupitia damu hapa, utakwama. Kuna namna ambavyo damu ya Yesu ikikupatanisha na hivyo vitu, hata mchawi akija hawezi akakupiga. Unaweza ukajipatanisha na ndoa yako. Mchawi anakuja anakuta mme wako. Ni kweli mme wako huwaga ana changamoto za ulevi, lakini hawezi akakuacha. Ni kweli ana changamoto, lakini hawezi akakuacha. Kumbe spiritually umejipatanisha naye na damu ya Yesu. Unataka mme wako kuna tabia zivunjike ndani yake kama hizo za ulevi. Sasa una uwezo wa kuengage damu ya Yesu ili kuvunja ile hali alionayo. Ndakuonesha. Lakini leo nataka ufahamu kitu kimoja. Damu ya Yesu inaweza ikanena mema kuliko damu zote. Inaweza ikanena mema kuliko damu zote. Lakini kitu cha pili nataka ufahamu, ndani ya damu ya Yesu kuna uhai. Ndani ya damu ya Yesu kuna nini? Kuna uhai. Ndani ya damu ya Yesu kuna nini? There is life in the blood of Jesus. And learn to engage blood of Jesus. Jifunze kuengage damu ya Yesu ili kusababisha uhai kwenye kila eneo la maisha yako. Mahali popote pale ulipo wakati huu unaweza ukashiriki meza ya Bwana. Chukua kinywaji mahali ulipo.
Shiriki meza ya Bwana. Chukua kinywaji na chukua mkate. Chukua kinywaji na uchukue mkate. Mahali popote pale ulipo, chukua kinywaji na mkate. Na kama uko nyumbani, unaweza ukatumia juice kidogo kama namna hii. Inawezekana kuna watu wengine mpo kwenye mifungo. Sasa ukiwa kwenye mafungo, usitumie mkate mkubwa, chukua biskuti, na hiyo biskuti unaweza ukaivunja katikati. Unaweza ukaivunja katikati. Alafu chukua kinywaji ambacho ni juice au chochote chenye kiwango hiki. Amen. Moja ya kitu nimekwambia cha kwanza kabisa, nimekwambia ndani ya damu ndipo kwenye uhai. Ndipo kwenye uhai wa biashara yako, ndipo kwenye uhai wa ndoa yako, ndipo kwenye uhai wa huduma yako, ndipo kwenye uhai wa familia yako, ndipo kwenye uhai wa mahusiano yako. Ndani ya damu ndiko ambako tunafanya upatanisho. Unaweza ukajipatanisha wewe na watu wanaokuchukia. Unaweza ukajipatanisha wewe na washirika wako. Unaweza ukajipatanisha wewe na wateja wako kwenye biashara. Unaweza ukajipatanisha wewe na ndugu zako wanaokukataa na kukuchukia. Unaweza ukajipatanisha wewe na ardhi kupitia damu ya Yesu. Unaweza ukajipatanisha wewe na wateja wanaokuja kila siku kwenye ofisi yako. Unaweza ukajipatanisha wewe na bosi wako. Unaweza ukajipatanisha wewe na hatima yako. Unaweza ukajipatanisha wewe na ardhi. Maandiko yanasema hivi, sauti ya Abili ilitoka kwenye ardhi. Ilitoka kwenye ardhi. Ardhi ina uwezo wa kuelewa kitu gani kinazungumzwa endapo damu imekuwa imeanguka kwenye ardhi. Sasa unaposhiriki meza ya Bwana, una uwezo wa kujipatanisha na ardhi. Na nisikilize, maandiko yanasema hivi, damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna hao wanaosema unachinja wanyama. Si kweli. Kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inanena mema kuliko damu ya wanyama. Inanena mema kuliko damu ya mbuzi. Inanena mema kuliko damu ya kondoo. Inanena mema kuliko damu zote za watu. Inanena mema, na ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili, kwa sababu baada ya damu ya Yesu, damu bora inayofuata ni za watu, baadaye zinafuata za wanyama. So ukitoka kwenye hiyo level, angalia damu za wanyama, damu ya watu, damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu iko juu ya hizi damu zingine zote. Na sisi hatuwezi tukashiriki kwenye meza ya Bwana na tukashiriki kwenye meza ya mashetani. Tuko hapa kujipatanisha maisha yetu na baraka za Mungu ndani ya mwaka 2025. Mwezi wa kwanza kwetu tunajipatanisha na baraka zote zilizohifadhiwa kwa ajili yetu kwa mwaka 2025 katika jina la Yesu. Ndani ya mwezi wa pili kuna baraka ambazo zilifichwa. Mwezi wa tatu kuna baraka ambazo zilifichwa. Mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Tunajipatanisha na hizo baraka ambazo ziliwekwa ndani ya hii miezi yote 12 katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema damu ya Yesu ni damu ya upatanisho. Tunajipatanisha na watu ambao Mungu alikusudia waje kutusaidia kwenye hatima ndani ya mwaka 2025. Hakuna shetani atakayetutenganisha nao hao watu ambao Mungu alikusudia waje kutusaidia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Kama kuna watu ambao shetani aliwatwaa, aliwapokonya mikononi mwako, aliwaiba mikononi mwako, kuanzia leo unapatanishwa nao kwa damu ya Yesu Kristo. Unapatanishwa wewe na mume wako, unapatanishwa wewe na watoto wako, unapatanishwa wewe na washirika wako, unapatanishwa wewe na ndugu zako. Kuna ndugu ambao walikusahau muda mrefu, wataanza kukumbuka kuanzia sasa. Kuna watu ambao walikuwa wamekusahau na walikuahidi vitu vizuri, nafsi zao zilisahau kabisa. Ninakupatanisha nao katika ulimwengu wa roho, wataanza kukukumbuka kuanzia sasa. Ninakupatanisha na kila hatima kubwa ambayo ilitakiwa ifikiwe na maisha yako katika jina la Yesu. Ninakupatanisha na ardhi katika jina la Yesu aliye hai. Mahali popote unapokanyaga kupitia damu ya Yesu, ninakupatanisha napo katika jina la Yesu aliye hai. Ninakupatanisha na watu sahihi katika jina la Yesu aliye hai. Ninakupatanisha na watu wenye sifa, wenye vyeo, watu wakuu katika jina la Yesu aliye hai. Kupitia damu ya Yesu maisha yako yata excel, yatastawi, yataongezeka.
Kuanzia leo nakupatanisha na afya yako. Allergies zote za damu zinayeyuka kuanzia leo. Allergies zote za damu zinayeyuka kuanzia leo. Magonjwa yote ya damu yanayeyuka kuanzia leo. Kansa ya damu inapotea kuanzia leo. HIV inapotea kuanzia leo. Kila aina ya magonjwa ya damu kuanzia leo yanaharibika ndani yako katika jina la Yesu. Ulikuwa na HIV, kuanzia leo ukienda kupima HIV imeondoka. Ulikuwa na kansa ya damu, kuanzia leo hiyo kansa inaondoka. Ulikuwa na magonjwa yoyote ambayo yana flow kupitia damu, hayo magonjwa yanaondoka. Na unaposhiriki mwili wa Kristo, mwili wako unapokea afya ya kiungu. Magonjwa yote yaliyokuwa kwenye mwili wako yanayeyuka. Magonjwa yote yaliyokaa kwenye mwili wako yanapotea. Magonjwa ya macho yanaharibika. Magonjwa ya kinywa yanaharibika. Magonjwa ya masikio yanaharibika. Magonjwa ya miguu yanaharibika. Magonjwa ya mikono yanaharibika. Magonjwa ya tumbo yanaharibika. Magonjwa ya migongo yanaharibika. Ulikuwa na ulemavu, mahali ulipo unainuka kuanzia saa hii. Unaposhiriki meza ya Bwana, miguu yako inaponywa katika jina la Yesu. Mikono yako inaponywa katika jina la Yesu. Uhai unaingia katika jina la Yesu. Receive life from now. Receive life from now. Receive life from now. Maandiko yanasema ndani ya damu ndiko kwenye uhai. Pokea uhai katika jina la Yesu. Pokea uhai katika jina la Yesu. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Wakati huu shiriki mkate na shiriki damu katika jina la Yesu. Damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, hii usafi wa kweli, wakioga wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiyeu oyani safi ndani, yani safi, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Kondo, kondo waku wa damu ina nguvu. Hey, hey. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wa kuuawa, damu ya Yesu ina nini? Damu ya Yesu ina nini? Kesho nitaishika hii tenzi vizuri. Haleluya. Ili nisisahau verse. I love this. Damu ya Yesu ina nguvu. Ina nguvu kwenye biashara yako. Ina nguvu kwenye ndoa yako. Damu za mbuzi hazina nguvu. Damu za kondoo hazina nguvu. Damu za watu hazina nguvu. Damu ya Jesus is so powerful. The blood of Jesus is so powerful. Hallelujah. We have the blood of Jesus. We have the blood of Jesus. And the blood of Jesus is powerful. And the blood of Jesus is powerful. It's powerful in our businesses. It's powerful in our marriages. It's powerful in our ministries. It's powerful everywhere. Everywhere. The blood of Jesus is powerful. Celebrate the blood of Jesus. Ifurahie damu ya Yesu. Kama unamaanisha damu ya Yesu ina nguvu, rejoice in the name of the Lord. Rabba shatele baraba. Mwambie Bwana Yesu asante. Thank you for your blood. Thank you for your blood. Thank you for your blood. The blood of victory. Rateske brataya. Ezaka talaba. Japaradia skadamande lebasa. Ramasaka yande lebasia.
You are going to win everywhere, everywhere, everywhere. Jatelebra naske bradias. Japarada kaya mandele basa. Japaradi ya satelemai. Biashara zako zinaenda kung'aa. The blood of Jesus, blood of Jesus. Ramashaka yande rebasia. Unapatanishwa na vitu ambavyo vilikuwa vimekukataa. Hey, hey, Shadaya. Entali gabraske debeleni akadias. Raske brata yande rebasa. Ramasaka yande rebasia. Shaka yanda rabasa. Mandele basaka yanda rabasa. Rapakata yanda rabasia. Reskabrata yanda rabasa. Rekete libra katama. Ramantalabashaka yande lebasa. Remashande keriama. Ramasaka yanda rabasia. Hallelujah, hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Damu ya Yesu ina nguvu katika jina la Yesu aliye hai. You are blessed, you are blessed, you are blessed in the name of Jesus. You are favored, favored, favored in the name of Jesus. You are favored, favored, favored in the name of Jesus. You are favored, favored, favored in the name of Jesus. Damu ya Yesu ina nguvu. Hatuhitaji damu za mbuzi, hatuhitaji damu za wanyama, hatuhitaji damu za kondoo, hatuhitaji damu ya ng'ombe. We have the better blood. Better blood. Better blood. Better blood. Better blood. Damu iliyo bora. Asikwambie mtu kwamba kuna namna ya kuchinja yoyote ya damu yoyote rather than the blood of Jesus. This blood is the best in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus. Wiki yako mpya imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumatatu imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumanne imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumatano imebarikiwa kwa jina la Yesu. Alhamisi imebarikiwa kwa jina la Yesu. Ijumaa imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumamosi imebarikiwa kwa jina la Yesu. Jumapili imebarikiwa kwa jina la Yesu. Wiki yako hii ni ya baraka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itanena mema kwenye kila eneo la maisha yako. Mwaka 2025 ni mwaka wako wa baraka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaufunika huu mwaka kwa jina la Yesu. Magonjwa yatakapokuja, damu ya Yesu itakufunika kwa jina la Yesu. Umezingirwa kila upande kwa damu ya Yesu. Umefunikwa kila upande kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu imekufunika kwa damu ya Yesu. Nobody can stop you in the blood of Jesus. Damu ya Yesu itakupa ushindi kila mahali. Itakupa ushindi kila mahali. Ushindi kwenye biashara, ushindi kwenye ndoa na kila mahali kwa jina la Yesu. I want to tell you this. Within this week mpaka mwezi unaisha, kuna watu mtakuwa na strange testimonies. Mtakuwa na shuhuda za ajabu as a manifestation of what I've been teaching. Itakuwa ni udhihirisho. Kuna watu unashiriki meza ya Bwana na huko huko unashiriki meza ya Bwana na ngoja nishiriki tu. I'm here to tell you, utaona strange manifestation. Utaona ishara za ajabu. Kuna vitu vitaanza kwenda kwa urahisi. Kuna mambo yatakuwa mepesi. Kuna magonjwa yatakimbia kwa wepesi. Kuna vitu vitakuwa ambavyo vilikuwa vinakuonea, vinakutesa, vitakuachia kwa wepesi. I'm here to tell you, the blood of Jesus works. The blood of Jesus works. Katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu wa mambo makubwa hatakuacha, atakutendea kwa ukubwa kwa jina la Yesu. Nasema na Mungu wa mambo makubwa atakufadhili, atakutendea kwa ukubwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu wa mambo makubwa. Tukutane jioni tena kwa ajili ya maombi, na Mungu atakuwa anatupeleka next level. Asubuhi tena tunakutana tena. Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, mwambie jamaa yako, mwambie kwamba kuna sessions zinaendelea zinazogeuza maisha yetu. Mungu akubariki, nikutakia siku njema katika jina la Yesu. Shalom.